The playlist.
Sasa Mo, katika bio yako ya Instagram umeandika pale vitu kadhaa.
Yes. Ndio.
Moja umeandika recording artist, ingine umeandika songwriter, ingine umeandika producer, then ukaandika actor, ukaandika activist, ukaandika entrepreneur, ukaandika leader.
Yes. Yes.
Mimi ninavyofahamu wewe, sawa bana, nakupata hapa katika recording artist, katika songwriter, na kupata pia katika actor, katika producer, katika activist, entrepreneur na leader.
Ndio. Yes. Yes.
Hapa ndo nataka tusikie sasa kutoka kwako. Actor kwa sababu nilikuona kwenye Girlfriend na kwenye Best Friend, alafu katika recording artist inafahamika na songwriter.
Okay. Na kwenye best friend. Yes. Okay.
Ninavyofahamu pia producer anaweza kawa ni hata Diddy au Wizkid au Beyonce, au ndo wasanii wanapenda kuwatolea mfano, kwa sababu Diddy hagusi vyombo lakini anatoa idea ya ngoma, hence anakuwa titled producer.
Yes. Yes. Huyo ndo mimi sasa.
Ndo ilikuwa nakuja swali langu, producer wako ndo huo?
That's me. Yeah. Yes, uproducer wangu huo, na nazungumzia hivyo, mi naweza nikatumiwa file na P-Funk na ananitumia ili niweze kukosoa kitu fulani ambacho naona kisound sawa. Tuko kwenye process za mwisho kabisa za kurelease ngoma kama recently na hiyo Me and You na Estukizi. Estukizi bado alikuwa ananitumia mimi like every day, ananiambia muisikilize hii bro. Baada ya siku mbili ananitumia tena nyingine. Kwa hiyo mimi ndo naweza nikamwambia unaona kitu fulani ulinitumia kwenye ile ulionitumia last week, kile kitu mbao umekitoa humu kilikuwa kina sound sawa. Kwa hiyo kuwa producer sio lazima uwe engineer, sio lazima uwe unagusa vitu, lakini unaweza ukaproduce kwa kusema this is right and this is not.
Unagusa mitambo na unapata hiyo title ya kuwa producer.
Unapata hiyo title hasa kama mshikaji wako asema Asadi producer DJ Khaled.
Dogo kabisa, tena sio producer, executive. Lazima umalizie kusema executive producer, sio producer tu ili mradi. Executive.
Khalid naye.
Anamtengenezea mazingira. So it's business. Yeah.
Kwa hiyo kwenye that sense mimi ni producer.
Oh yeah.
Na tukizungumzia kwenye activist, nimefanya project nyingi kama ukisikia kwenye Famous hiyo, nakwambia nimeenda mpaka North Kenya kwenye kambi za wakimbizi, umeelewa bwana, kwa sababu ya kwenda kuhamasisha.
North Kenya.
Kwa hiyo mimi ni influencer, social influencer, nafanya hivyo vitu kibao, umeelewa?
I like that.
Yeah. Kwa hiyo sio tu kwenye dili za muziki, no, nishafanya project ya masuala ya uhuru wa chakula na ulinzi wa chakula na kina Malem Kanumba na Keisha. Nishafanya dili ya utawala bora na Oxfam ambao nilifanya na Keisha, ndio hiyo nimeelezea hadi kwenye story kwenye Famous.
Oxfam, yes. Kwenye Famous, yes.
Kwa hiyo kwa namna hiyo moja mimi ni mwanaharakati wa masuala ya jamii. Tukija kwenye entrepreneur, mtu yote ambaye kakwambia kwamba yeye sasa hivi ana record label yake, tayari huyo ni mjasiriamali.
Mjasiriamali.
Yes, kwa hiyo mimi ile 100,000 kuimba tu pesa madafu inaonyesha jinsi gani jamaa ni mjasiriamali. Sababu naifagilia shilingi 100.
Shilingi 100.
Na mjasiriamali sio tajiri, no. Ni mtu ambaye analeta ujasiri kwenye kidogo alichokuwa nacho, kusaka mali ili apate kikubwa.
Kusaka mali. Yeah.
Kwa hiyo kwenye namna hiyo moja mimi ni mjasiriamali. Na ndio maana muziki wangu sasa hivi uko kibiashara zaidi. Hauko tu kwa sababu, yes, kwa sababu utajitaje mjasiriamali alafu kitu unachokifanya wewe akiingizi mali yoyote mwisho wa siku.
Umetransform.
Kwa hiyo ili ujiite tu, yes, akipokelewi kwenye soka.
Yeah. Au hakipokelewi katika soko. Yeah.
Kwa hiyo ili ujiite tu jina kama hilo, maanake mazingira yako lazima uyahamishe kutoka kwenye zama za zamani kuja kwenye hizo zama ambazo watu wanaona, yeah, jamaa tunaona kabisa ana invest kiasi fulani ili aweze kupata kiasi kikubwa kutoka kwenye anachokifanya.
Yeah, na leader.
Leader, of course, mimi ni role model. Kwa hiyo kama mimi ni kioo cha jamii, manake mimi ni kiongozi. Na ndio maana kuna vitu siwezi kuvifanya kwa sababu najua nikivifanya kuna watu wengi wataiga. Wakishaiga kutokana na mimi wameniona na they look up to me. Kwa hiyo haitoleta picha nzuri, na ndio maana tunajaribu kutengeneza image ambayo iko positive kila siku, kwa sababu sio tu kwamba mimi msanii, okay, naweza kufanya hivi, naweza kufanya hivi, nani ananicontrol, kwa nini wananiambia nisifanye hivi na vile.
Na
No, ukishajichukulia wewe ni kiongozi kwenye jamii na ukuongoza, basi kuna vitu fulani utajikuta unaviskip kwa sababu unaona mtoto wangu akiona hii itakuwaje, mtoto wa dada yangu akiona hii itakuwaje.
yeah.
So kwa hiyo sense mimi ni kiongozi.
Na ndio maana katika Famous ukasema sio yule role model ambaye
Yes, sio role model yule ambaye anapita na kichupi nusu uchi kwenye maonyesho ya mavazi, maana wale pia si wanaitwa mamodo.
unamuona nusu uchi.
Sasa
Ona ile line umewapitia ile.
kwa hiyo kuna mamodo na kuna ma role models.
Naikumbuka hiyo line. Model. I like that more.
Yeah.
Sasa katika topic yetu leo kwenye inbox tulikuwa tunauliza kwamba kama vile yani mtazamo, kupata mtazamo kwamba tuzo za mziki Bongo hakuna.
Yes.
Sisi tukawa tunauliza swali na tumeshirikisha hapa wasikilizaji kibao sana wametueleza. Swali tunauliza ni kwamba kutokuwepo kwa tuzo Tanzania, je, ni moja ya njia kwa msanii kutokufanya vizuri au kukosa hamasa na kutokuwa na ushindani kwenye game? Wewe mtazamo wako ukoje?
Yeah, hiyo ina play part kubwa sana kwa sababu sometime unaenda kwenye tuzo ukiamini kwa kile ambacho umekifanya, manake kitendo tu cha kuwa nominee kwenye category ambayo inahitaji watu wanne tu au watano. Imagine wanaofanya muziki wa rap Tanzania wako wangapi? Kitendo tu cha kuwa nominated kwenye category fulani, hiyo tu inakumotivate na unaamini kwamba wow, watu wengi wameniona ambao sijajichagua, walinichagua wao. Kuna maakademi na nini, walikaa wakaamua kupick.
Watu wamekaa.
Kwa hiyo mwisho siku nitakavokosa ile tuzo itaniumiza kwamba shit, kwa nini nimekosa hii tuzo? Mbona nilistahili kuwa nayo mimi? Hata kama aliipata Roma, aliipata nani, naweza nikawa okay kwamba hatuwezi wote kupata tuzo moja, lakini itanisababisha niseme mwakani mimi nitahakikisha hii tuzo yangu.
Unapambana zaidi.
Sasa utapambana vipi kama sio kutengeneza mziki mzuri?
Yes.
Lakini kunavyokuwa hakuna tuzo za aina yoyote, maana yake hata hiyo challenge mtaani. Mfano rahisi ni kama Kendrick Lamar, ule mwaka ambao tuzo yake alipata Macklemore, watu wakalalamika sana ile Grammy, lakini mwaka uliofuata ilikuwaje?
Ile Macklemore. Maajabu yakatokea.
Macklemore hakuwepo hata kwenye hiyo category, lakini Kendrick alikuwepo na akazikomba.
Category, yes. Na akazia nyingi tu za kutosha. Yes.
Yes, kwa hiyo ile sometime na ukiona watu wengine wanazungumzia kwamba hii tuzo alistahili kupata JAYMOE, wale pia wanakuinspire, wale pia wanakupush.
Wanakupush, nenda.
Yes, kuona kwamba wow, kumbe sio mimi peke yangu.
Safari inakaribia kufikiwa.
Yes, kwa hiyo kuwepo kwa tuzo ni challenge nzuri kwa wasanii, anayepata kuweza kumaintain ili mwakani apate tena, na anayekosa kuweza kupigana zaidi, kumain up zaidi ili mwakani aweze kuipata.
Tena. Na nadhani wewe ndio umefunga topic yetu ya leo. Sasa Mo, twende katika me and you, then tupige story kidogo na Songa.
Sawa.
Ngoma inahusiana na nini exactly? Tusikie kutoka kwako.
Ngoma, watu wengi wanatengeneza picha kwamba mtu mzima kuna siku tu atatuambia bwana, pitia Sinza hapo uje uchukue kadi yako ya mwaliko wa harusi. Lakini hiyo sio ukweli. Unajua sisi wote ni vijana, sometime I'm sure hata wewe hapo Ommy, kabla hujafunga ile ndoa yako ile, inawezekana washikaji zako muda mrefu hawakujua hata kama una mpango huo wala una date na huyo mtu.
Una plan.
Kwa hiyo hiyo picha iko kwa watu wengi, wasanii wengi.
Yeah.
Sasa hivi hata ukimuuliza Songa, I'm sure yuko pembeni yangu, Songa una date na nani? Ingaje yuko kwenye relationship, anaweza akakwambia mimi sasa hivi niko single najipanga panga.
Anasema na date na mziki.
Kwa hiyo watu wengi wana huo uoga, especially sisi vijana hip hop guys, tunahisi kwamba mi siwezi kujitoa kwenye box na nikaelezea kwamba bwana mimi nime fall in love na mtu fulani na sasa hivi nategemea kuoa na vitu kama hivyo. Mimi nimefanya hivyo makusudi. Nyimbo zangu zote mimi nafanya kwa sababu ya kuinspire watu wengine, sio na ndo kazi ya msanii.
Yes. Na ndo kazi ya msanii pia. Yeah.
Sometime hata sijizungumzii mimi, yes, lakini nikielezea kwamba wewe ndo nitakayeenda na wewe kwa wazazi wangu, wewe ndo nitakayekuja kukuvesha pete, wewe ndo unanifanya ngoma inaenda kidete na vitu kama hivyo.
Unawakilisha watu.
Niambie watu wangapi ambao pia hawako tayari kuwaambia hizo feelings wapenzi wao, watakuwa tayari baada ya kuona JAYMOE kama ameelezea hivyo, kwa nini mimi nsi?
Inawezekana.
Yes, simu yangu mi kila siku hapa wananitumia washikaji message kwamba hii ngoma yako hii dedicate kwa shemeji yako, na wewe jamaa hajawahi kuniambia mi kama
Hata na namba yako.
naona okay, kumbe hii nyimbo inawa inspire watu wengine na relationship zao pia.
I like that. Imepenya.
Yeah.
Sawa. So washikaji wanaicheki kwenye channel yako ya YouTube, yeah?
Yes, kwenye JAYMOE Famous TZ wanaweza kaipata hiyo ngoma fresh kabisa.
Yeah. Oh yeah, sawa.
Mo, kama kuna chochote pia ambacho ungependa kuachana fans kabisa, naona time imekata, at least tumsikie na Songa pia.
Mi chochote kikubwa nadhani kitaendelea between wewe na Songa. Ngoja niwaachieni kwanza.
Oh yeah. Sawa. Songa, inakuwaje mzazi barida?
Da, ni mzuka sana.
Ni mwendo tu au sio?
Ni mwendo tu.
Kama kaa.
Yeah.
Mo, naona amenifanyia surprise hapa, tulikuwa tujaipanga hii.
Bwana, hii surprise kubwa sana kwa sababu ya kibabe sana, alafu pia ni kwa ajili ya So Famous Entertainment pia.
Itabidi tuipange ya kibabe sana. Definitely.
Yeah.
Itabidi tuipange ile mazima, lakini fans ambao wanakusikiliza sasa hivi right now, kitu gani ambacho pia wangependa kusikia kutoka kwako?
Yeah. Kitu kikubwa ambacho watu napenda pia wajue, sasa hivi tumetoa kazi ya Double Tap ambayo pia inafanya vizuri.
Yeah.
Watu wamekuwa wakiulizia sana video na vitu kama hivyo, lakini kitu kikubwa ambacho napenda kuambia wasubiri vitu vizuri vinakuja kabla mwaka hujaisha. Kuna vitu kutoka So Famous pia, kuna vitu kutoka kwangu.
Yeah.
JAYMOE pia na mambo mengi, lakini kwa sasa hivi mimi nimekuja kwa sababu pia JAYMOE ni mshikaji wangu na nishafanya naye kazi pia, na tayari pia tunashirikiana kikazi, kikampuni, ukiacha tu kishikaji hivi.
Yeah.
Kwa hiyo wasubirie tu, kuna vitu vikubwa ambavyo vinakuja pia.
I like that.
Yeah.
Nimeipenda sana hiyo. Songa, tutaorganize siku maalum tuje tupige mastori zaidi, au sio eh?
Bwana, shout out sana kwako LilOmmy, au sio?
Eh. Tense.
Yeah. Next time natumaini itakuwa poa zaidi, nitakuwa na muda mwingi zaidi ya kuelezea watu mambo mengi.
Baridi.
Umeielewa hiyo kwamba na kazi naye za kikampuni.
Kwa hiyo nataka nielewe, ndo nilikuwa nakuja kwako kwamba nyie nimeelewa. Kwa hiyo nyie mna joint venture, mmejiunga pamoja.
Yes.
Oh yeah?
Sisi wote tunachofanya mwisho wa siku ni kuhakikisha kwamba kama sisi tunakubaliana wenyewe kwa wenyewe, tunapendana tunachokifanya, basi tufanye mafanzi wa JAYMOE wamuelewe Songa pia, na tufanye mafanzi wa Songa wamuelewe JAYMOE pia, ili mwisho wa siku watu wote tuna exchange au fans wetu.
Ni kwa exchange.
Ndio tunachojaribu kufanya.
I like that.
Kubwa, yeah.
I like that. Anyways, boys and girls, ladies and gentlemen, mimi ni the baddest boy Omari Tambo aka LilOmmy. Shout out JAYMOE kwa kudondoka. Shout out pia kwa kutuletea surprise ya Songa kwenye the playlist.
Yeah.
The playlist.